Mambo vipi mtazamaji wa Media Wire Express? Leo ni siku yenyewe ya mechi kati ya Simba na Ahly pamoja na Young African pamoja na Mamelodi Sundowns. Timu zote za Tanzania zina mechi leo usiku mida usiku hivi. Kipute kitawaka, moja akiwa Cairo Misri, moja akiwa Pretoria South Africa. Nimepita mtaani sisi Media Wire Express kupata maoni mawili matatu kwa wapenzi wanazi wa timu hizi mbili na hata wale wapenzi wa mpira wenyewe kujua wana matumaini gani na timu zao kwenda katika hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Donald Lukele, karibu na hii ni Media Wire Express. Twende zetu. Wewe unatamani Mayele aje Simba?
Yani kati ya mchezaji, hata kama leo hii naambiwa bwana Simba tunaanza kusajili mchezaji, tunaomba utushauri tuanze na mchezaji gani kwenye upande wa ushambuliaji, lazima niseme Mayele.
Uridhiki na washambuliaji wako ambao wako sasa hivi Fred pamoja na Paul Marijovi?
Ya, siriziki nao kabisa kiwango. Hawajaonyesha kiwango, yani hawajaonyesha kiwango hata 50% hawajaonyesha. Yani ni mchezaji, yani ni wachezaji ambao kama tunabahatisha, lakini mimi naamini mtu kama Mayele ligi anaijua. Yani sio mchezaji wa kuja useme aje abahatishe, ni mchezaji anakuja kufanya kazi moja kwa moja. Tofauti na kina Jobe, kina Freddy. Yeah.
Uongozi wa Simba wanahisi wakiona hii watakusikia, na kama kuna chochote ambacho walipanga kukifanya basi kwa maoni haya wamsikize mshabiki. Au unasemaje?
Yeah, watusikize washabiki, wasikize washabiki wanachokitaka, kwa sababu washabiki ni mchezaji wa, tuseme mchezaji wangapi, wa pili nje ya uwanja, si ndio hivyo? Yeah, kwa watusikize mashabiki tunavyotaka. Kweli sisi tunafurahi sana Mayele akija. Tunataka Mayele leo kesho aje, kwa sababu striker hatuna. Kwa sababu leo unaweza kwenda kutafuta striker sehemu, striker ambao sio mjua. Umeona akaja hapa akadrop, lakini mtu kama Mayele tulimuona uwezo wake alivyocheza hapa hadi Waarabu wanamchukua anaenda Uarabuni. Yaani ni vile alivyocheza. Hata sisi tunatamani leo kesho Mayele atue Msimbazi. Naamini hata yeye mwenyewe Mayele hawezi kukataa kucheza Simba. Kama tufikiana vizuri, mkataba unaenda sawa, mshahara mzuri, hawezi kukataa kucheza Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ina mashabiki na watu wa Simba tunampenda Mayele.
Yes, tumeshukuru kwa suluhu, lakini bado kazi ni ngumu mno huko tunakokwenda, maana tunaenda kwa Masandawana nyumbani kwao na kule kwao. Unajua kila mtu mcheza kwao ni utunzwa, sio? Atapatamu hapo. Hapo patamu.
Yaani hii hapo inaisha.
Inaisha sare. Sisi tumetoboa.
Sare. 1-1.
1-1 iwe 2-2.
2-2. Wote mnaenda.
Tumetoboa. Naye tunamtakia kila laheri, lakini yeye mwenzetu bwana ana mtihani mkubwa sana kwa kuwa nyumbani aliruhusu. Alafu yule bwana ndio yuko home, yuko kwake kule. Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu. Na sioni nafasi ya Simba kupenya.
Kwa nini?
Nafasi ya Simba kupenya sioni.
Uamini kama wanaweza kupata chochote?
Yaani swala la kupata chochote wanaweza wakapata. Je, wao wanao uwezo wa kuziba watu na wale wasipate chochote? Swali ndo linakuja hapo. Wao wanaweza wakapata, wakascore. Lakini je, wanaweza wakamzuia Kristau, wakamzuia Mohamed Hani asifanye balaa lake la nini lile Super Cup si nini
Super Cup
ambao wakapata sare hapa na kule wakaenda wakapata sare. Sasa wasitegemee kwamba wataenda watakutana na miziki tena ile ya sare sare maua mara mbili. Hiyo haitotokea. Hii ya sasa hivi National Ahli anahitaji kwenda finali. Kwa hiyo kwa Simba hii na hii wanavyoenda kwa mwendo wanaoenda nao wa kutaka sare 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 sare, Simba toboi. Simba anafungwa kwa upe tu, mchana kwa upe Simba anafungwa. Kwa hiyo kuhusu Mayele kuja Simba sisi hatutoshtuka na wala hatutoshangaa. Shansoma? Kwa maana hapa katikati kwa nilishatokaga vuguvugu hapo kwa mama Mayele analogwa majini, yeye akienda chooni sio akienda wapi anakutana na majini. Majini yeye akiangalia anaona anatoka Yanga. Kwa hiyo kurudi na Yanga
swala lilikuwa kubwa kidogo
sana, yani lilikliki kweli kweli kuhusu Yanga unamloga Mayele. Uchawi sisi tuna uanzaji wa kumloga Mayele. Lakini tukajua kabisa kuna sumu zinalishwa kutoka upande mwingine kulishwa Mayele ili kuonekana watu wa Yanga wana complain na Mayele. Shansoma? Kwa hiyo sasa kuhusu Mayele kurudi Simba au Mayele kwenda Azam, sisi kwetu sio swala.
Kwamba unaamini kwamba zile Mayele kulogwa zilikuwa ni figisu figisu za upande wa pili?
Figisu figisu za upande wa pili, lazima watengeneze mazingira ili kubalansi mambo. Ujue sakata la Prince Dube lilivyoanza, watu wakawa wanajua kwamba Prince Dube anaenda Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanajua kabisa huyu kashalianzisha anakuja upande wetu.
Ushaona eh? Kwa kuwa mchezaji akishakuwa anazifunga hizi timu mbili za Simba na Yanga hizi, lazima afanye mchakato wa kumsainisha huyo mtu aje upande wako ili upozeshe yale mambo. Sasa kadri mambo yanavyozidi kwenda, anaonekana mbona mtu mwenyewe kama haonekani kuja upande huu, mbona kama anaonekana yuko upande mwingine. Sasa ili kuwatuliza hawa ndugu zetu, ndo linaanza ili swala la Mayele hili. Wanaenda wanamchukua kwenye klabu yake, wanampeleka kwenye kambi yao, wanaanza kuzungumza naye. Ushasoma eh? Kwa jinsi mazungumzo yake yanavyoonekana kwamba atarudi kwenye upande wao. Sasa ili kupoza haya mambo, lazima Mayele aonekane kwamba anataka kurudi Simba, ili hata kama Dube leo kesho kesho kutwa na saini Yanga. Kwa maana sisi kuja na Mayele, nyinyi mchukua Dube, tutakutana kati.
Unyama unyama, anasema hapo ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Nyinyi mna Mayele, sisi tuna Dube, tutakutana uwanjani.
Kila kitu kinawezekana. Kwenye soka kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa sababu nikisema hivyo, kufungwa nyumbani sio kuondoka kwenye mchezo. Sawa? Simba amefungwa, ni kweli, amefungwa goli moja, lakini angalia aggregate ambayo Simba aliyofungwa. Ni nani aliyo performance mpira? Ni nani aliyecheza mpira na kwa dakika ngapi? Utapata majibu. Simba imeteleza. Na ile sisi kwa sisi tunaweza kusema ni bahati mbaya ambayo imetokea. Kwa hiyo chochote sisi katika soka tunaweza kukitenda. Sawa? Kule tunakwenda kwa ajili ya kutafuta ushindi, hatuendi kutafuta sare. Sisi nia yetu na lengo yetu ambayo ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, si tena kubaki katika robo, na hilo linawezekana. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi husikii kelele kwenye uongozi, husikii kelele kwa mashabiki, husikii kelele upande wowote, kwa sababu wote tumetengeneza kwa kitu gani? Kimoja. Nia na lengo yetu ni kutafuta pointi tatu ambazo zitakazoweza kutupeleka katika nusu fainali ya klabu bingwa.
Kuhusu mechi ya leo, ni mechi ambayo iko kwenye series ya CAF ambayo inatambulika kimataifa, na ni mechi ambayo ni nzuri sababu ni mechi ya marudiano. Lakini cha pili, kwa resistance ya ushindi ama kuwa winner, ili iweze kuweza kuvuka daraja ambalo hapo kwa sasa. Kwa sasa wako daraja la robo finali ambao inawataka wavuke ili waende nusu finali kwa timu ya Simba na vile vile timu ya Yanga. Lakini kwa resistance ya ushindi huwezi kuitabiri kwa haraka, ni mpaka mpira utakapokuwa pale unachezwa ule mpira ndio unaweza kutabiri kwamba resistance tunaweza tukashinda ama tunaweza ku lose game. Lakini uwiano wa kusema kwamba kuweza kushinda kwa mechi upo, ni kutokana na upangaji wa timu na timu imejiandaa vipi.
Tunaziombea heri za Simba na Yanga, Mungu akijalia zote ziweze kuvuka nusu fainali. Ulikuwa nami Donald Lukele, nyuma kama yuko Joseph Sangula, na hii ni Media Wire Express.